Hello, karibuni tena darasani. Leo nitakwenda kufundishia njia sahihi ya kusuka nywele yoyote ile ambayo itakuwa ni crochet, yani iwe ni twinkle braids, whatever whatever. Mimi nitatumia hii nywele inaitwa Twinkle Braids, ni kutoka Darling Tanzania. Watu wengi mmekuwa mkisuka mistari kawaida kama hii ambayo unaona. Hii ni njia ambayo sio sahihi. Hapana, hapana. And then mna crochet kama hivi. Hii inakuwa ni inaumiza, yani unamuumiza mteja, yani kama unavyoona sindano inakuwa haipiti, hata ukiweka kwa upande wa juu pia the same, sindano inakuwa haipiti. Kama ni mgeni, subscribe, na mimi leo nitakwenda kukufundisha ile njia ambayo itakuwa ni sahihi kwa ajili ya wewe kusuka nywele yoyote ya crochet. Kwa hiyo nisikute mtu mwingine kasuka crochet kwa kutumia njia hii ya mistari. Kwanza haipendezi, lakini pia it's very painful. Umeona, yani hapa kuichomeka ni kwa mbinde kwa shida. Don't do that. Okay? So, jambo la kwanza ambalo natakiwa kufanya ni kufuatisha vile ambavyo tu mimi nitakuwa nakufundisha. Hapa nimejaribu kuibana ili uone jinsi ambavyo inakuwa. Hii ni hapana. Na njia hii pia narudia ni hapana. Kumbuka tu, anza kwa kukata mistari and then tutapaka gel, yani kwa nywele ambayo ni ya crochet. Kata kiboksi chako, alafu kile kiboksi kikate kati kwa kati. Ipachike nywele yako pale katikati hivi, alafu bana. Either utatumia kufunga na uzi au utatumia nywele yenyewe. Yani kama hapa nimefumua kanywele kadogo tu kama hivi, umeona? Kwa hiyo tumia ile nywele yenyewe kusokotea pale, kisha utatwist. Kwa hiyo yani sio lazima ucrochet, lakini sio lazima usuke kibutu. Okay? Ni rahisi kama utatumia njia hii ambayo mimi nakufundisha kwa siku hii ya leo. Kwa baada hapo utaanza kutwist sasa, yani ile nywele ya mteja unaingiza katikati ya ile nywele yako ambayo ni ya crochet. You see? Hii ni twinkle braids. Kwa hiyo unaweza kutumia njia hii kusuka twinkle braids na still bado ikakaa vizuri zaidi. Umenielewa? Kama ni mgeni hakikisha umesubscribe. Njia hii ndio njia ambayo nitatumia kusuka nywele yangu kichwa kizima. Na nazidi kuambia kwa wale ambao mnahitaji kujifunza, karibuni sana katika chuo chetu cha urembo na ususi. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Tunafundisha kusuka nywele aina zote, kupamba maharusi, lakini pia masuala ya facial, massage, kutengeneza kucha, kubandika kucha, kufunga malemba na vitu vingi zaidi. Kama utatamani kujiunga na kozi nzima ya saluni ni shilingi 600,000, lakini kwa wewe ambaye utasoma labda makeup pamoja na kusuka ni shilingi 300,000. Mimi niseme karibuni sana. Kwenye skrini ni namba ya simu ambayo wewe unaweza ukawasiliana nasi. So, ninachokifanya hapa, nitaendelea kuisuka nywele yangu kama vile tu ambavyo nilikufundisha pale awali. Na kama utatumia Twinkle Braids inabidi ukadirie mkato wake, kwa sababu hizi nywele by nature ni nene, alafu pia ni kubwa. Kwa hiyo ili kuifanya nywele yako ionekane vizuri zaidi, itabidi sasa wewe ukate vibox ambavyo vitakuwa ni vikubwa. You see? Kwa sababu ukikata vidogo havitakuwa na muonekano mzuri, lakini pia ukikata vidogo sana tena haitakuwa vizuri. So baada ya hapo nitakwenda kuonyesha ile ambayo itakuwa ni final look. As you can see, nimeshasuka kichwa changu kizima, nywele yangu ya Twinkle Braids imekaa vizuri. Baada hapo tumefanya
Makeup, vifaa vya makeup vipo kutoka kwetu. Ingia Insta, follow Farida Cosmetics, utajipatia vifaa hivi. Nitakuonyesha hapa kwa wale ambao mtahitaji.
Habari, karibuni. Leo tumekwenda kuwaletea makeup bag kama hizi ambazo unaziona. Ni nzuri nzuri mno, lakini pia nikwambie tu jipatie makeup bag zako zikiwa na vifaa kwa shilingi 300,000, okay? Katika begi ambayo utaipata kwa shilingi 300,000 na vifaa vyake, ndani utakuta vifaa vyote vya makeup. Yani begi lako litakuwa liko full na vitu vyako vyote kwa ajili ya kufanyia makeup. Unaweza ukapamba maharusi, unaweza ukampamba mteja wa rangi yoyote ile. Na uzuri wa hizi makeup bag jamani, unaweza ukaenda sehemu yoyote ile ambayo unaenda kufanyia makeup, unakuwa umevipanga vitu vyako vinakuwa safe zaidi. Na katika seti ambayo utakuwekea katika makeup bag hii, makeup zetu ni nzuri, hazichuji, zinakaa muda mrefu. Vile vile tutakufundisha bure siku 3 jinsi gani ya kufanya makeup. Kwa unaponunua vifaa kwetu, no matter what, unajua au haujui, Utakwenda kuongeza ujuzi kupitia madarasa yetu ambayo tunafundisha. Tutakufundisha kwa ukaribu na upendo zaidi ili upate kujifunza zaidi. Nimekuwa nikipost jamani.